Mwaka jana tulitoa pikipiki kwa ajili ya kusimamia usalama barabarani. Mwaka huu tumeongeza. Mwaka jana tulitoa pikipiki mbili, mwaka huu nimetoa pikipiki nne. Mbili kwa ajili ya usimamizi wa usalama barabarani, lakini mbili kwa ajili ya kusaidia doria haswa kwenye kituo chetu cha Majengo na haswa kupambana na madawa ya kulevya ikiwepo mirungi na bangi ambayo yamekuwa yakionekana sana kwenye kata za pembezoni. Kwa hiyo leo tumekabidhi vifaa hivi na niahidi tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuanzia serikali kuu, serikali ya halmashauri, lakini hata mimi ofisi ya mbunge kwa jimbo la Moshi mjini. Mwaka huu tena, kwa sababu hizi tulikuwa tukabidhi mwaka jana, mwaka huu tena tutaangalia namna ambavyo tunaweza kushirikiana na nyie. Mwaka jana ukiacha jeshi la polisi tuliwasaidia vifaa wenzetu wa zimamoto pale kwenye eneo lao lile la kupumzikia, tuliwapa magodoro, mablanketi kwa ajili ya kuhakikisha lile eneo lao linakuwa salama. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba walinzi, wasimamizi wetu hawa wa usalama wa jamii au raia na mali zao, sisi kama viongozi na sisi tunahakikisha tunashirikiana nao, sio tu kwa maneno na kuwatia moyo, lakini kuhakikisha mazingira yao ya kazi yanakuwa vizuri. Mwaka jana ukiacha hizo pikipiki tulikamilisha kituo cha polisi pale kata ya Kaloleni, tulikirekebisha kwa zaidi ya shilingi milioni 5. Tumeweka furniture ambayo nayo ilikuwa zaidi ya milioni 5, lakini tuliwakabidhi na pingu kwa ajili ya kuweza kusimamia usalama wa maeneo yale. Lakini mwaka jana pia tulitoa matofali, ofisi yangu ilitoa matofali 2000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi kata ya Karanga ambao haujaanza, lakini utaanza muda wowote. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie makamanda wetu kwamba ofisi ya mbunge na mimi mwenyewe tuko bega kwa bega na nyie, na ukiacha yale ambayo nabeba kama mwakilishi wenu bungeni, lakini haya mengine tunayawapa moja kwa moja kuhakikisha mazingira yenu ya kazi yanakuwa bora kwa ajili ya usalama ya wananchi wetu wa Moshi mjini na mali zao.
Niliyesimama mbele yenu ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, naitwa SCP Simon Maigwa, na kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura IGP, tunashukuru kwa sapoti ambayo tumeipata kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Kama alivyoeleza, mwaka jana alitupatia pikipiki na mwaka huu ameongeza, ametupatia 4 kwa ajili ya matumizi ya usalama barabarani na doria pia. Tunamshukuru sana, ameendelea kuwa na ushirikiano na sisi na kama ulivyosikia hata vituo vya polisi ameendelea kuchangia. Kwa hiyo sisi tutakachokuahidi, vifaa hivi vyote ambavyo tumepewa tutavitunza, tunahakikisha kwamba vinatumika kwenye kusudio ambalo limeletwa, na tuondolewe shaka wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba tutaendelea kuwa salama kwa sababu tumejipanga vizuri, na kwa sababu ya imani walionayo wananchi, ndio maana unaona mheshimiwa mbunge ameweza kutupatia pikipiki hizi kwa ajili ya doria na ya doria kawaida, lakini pia na usalama barabarani. Na mimi sasa pikipiki hizi mbili nitampa RTO kwa ajili ya kusaidia shughuli za doria barabarani, lakini mbili nitampa OCD hapa mjini Moshi kwa ajili ya kufanya doria. Kama mnavyojua eneo letu limepakana na nchi jirani, kwa hiyo kuna miingiliano, kwa hiyo doria ni muhimu. Lakini pia tumejipanga, mkoa wetu una kata 168, kati ya hizo 149 tayari zina wakaguzi wa kata, zilizobaki zina NCOs. Lakini pia tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba wale wakaguzi wa kata wanapata usafiri kwa ajili ya kurahisisha katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Halidi Shekoloa, ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya RSA. Awali ya yote ningemtaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu kushuhudia makabidhiano haya ambayo kayafanya Mheshimiwa mbunge kwa pikipiki hizi nne kwa jeshi la polisi. Sisi kama mabalozi wa RSA tumeshukuru sana kwa msaada huu ambao umetoa jeshi la polisi, kwa sababu nafikiri itakuwa ni tija kwa ndugu zetu wa askari barabarani kufanya kazi katika weledi ambayo tulikuwa tunategemea. Kwa tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kusudi hili ambalo umelifanya. Na kama ulivyosema hapo awali, pikipiki hizi mbili zitakuwa kwa jeshi la kikosi cha usalama barabarani kwa maana ya trafiki. Nafikiri zile mbili zinafanya kazi vizuri sana. Nafikiri hizi pia tena kusaidia zaidi pale. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa zawadi hii uliyotoa, na kama ulivyosema awali tu utaendelea kutoa zingine kwa muda ambao utaruhusu.